Na hii ndio ile time ambayo wanaenjoy sana na tabia za Zarina Hassani, na hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinanifanya of course nimpende sana Zari pamoja na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. For sure na maanisha nachokizungumza. Nakumbuka kuna time shuleni bana tuliambiwa times the time before the time times you, au vipi? So Zarina Hassani mwenyewe ameendelea kufanya kitu ambacho kwenye jamii kina make sense, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kabisa, na hii nimekuwa nikizungumza mara nyingi mtazamaji, sijui kama tunaelewana vizuri. Natamani kuona unafuatilia vizuri kabisa Gossip Unlock, na unafahamu pia ukiwa na shida yoyote ama unatamani kufahamu chochote kinachomhusu The Boss Lady, basi hapa Gossip Unlock imelala hapa, au vipi bwana? Na leo tunalo kubwa zaidi kutoka kwake mwenyewe Zari The Boss Lady. Mi huwa na enjoy kumwongelea pia Zari kwenye mazuri, kwa sababu ni mbaya sana kumganda mtu ama kumwongelea mtu sana kwenye mabaya ambayo amekuwa akiyafanya kuliko mazuri. Na kama utakuwa unafuatilia vizuri GOSSIP Gossip Unlock, naamini kabisa utakuwa unanielewa kwamba huyu jamaa anachokizungumza ni kitu chenyewe kabisa. Kuna maneno ya msingi sana ambayo Zarina Hassani ameyazungumza, na nitarudia pia kuambieni kwamba nafahamu kuna watu ambao mnatamani siku moja basi na nyinyi muwe kama kina Zarina Hassani kwenye maisha yenu, mna ndoto nyingi za kufanikiwa na nini. Leo Zari anatoa moja kati ya siri kubwa ambayo imewahi kumfanya yeye kufanikiwa kwenye maisha yake, na mpaka leo nyinyi mnamuita The Boss Lady. So naamini kama unapenda maendeleo na una future baadaye ufike sehemu fulani, basi utakuwa unanielewa vizuri kabisa nini ninachokimaanisha kupitia hiki ambacho The Boss Lady amekifanya, au vipi bwana? Amefunguka ya moyoni na nimependa vile ambavyo yeye amefanya Zarina Hassani kutokea Uganda. Uganda naamini pia mna enjoy sana. Shout out zangu nyingi kwako Halima Ndinde, sehemu yote ambapo upo na unaitazama GOSSIP. Sakina Abdalla, see you again, kwa sababu umekuwa ukiniandikia mara nyingi sana comment zako kupitia sehemu ya maoni hapo chini. So wewe pia una nafasi ya kuniandikia chochote kupitia comment hapo chini sehemu ya maoni, na nitayafanyia kazi pia kupitia Gossip Unlock. So natamani kuwapa shout out nyingi nyinyi wote ambao mmekuwa mkiniandikia maoni yenu kupitia sehemu ya comment hapo chini, kupitia kifaa chako ambacho unakitumia kutazama Gossip Unlock, lakini nitafanya hivyo as vile ambavyo time itakuwa inaruhusu, basi nitahakikisha nafanya hivyo pia. Niko press kidogo ambayo ina upepo fulani, lakini so case naamini tunasomana fresh kabisa, na hii yote ni kuhakikisha tunapeana elimu ya kutosha ambayo ameitoa leo Zarina Hassani. So unatamani kuwa kama The Boss Lady, tulia nikupe dawa ikuingia, alafu utajua wewe unaifanyia kazi au vipi. Ametoa siri yake moja leo, nitaendelea kutoa siri moja moja ambayo ilimfanya The Boss Lady aweze kuwa pale ambapo yeye yupo. Salma Zaidi Ali Abrawi, sehemu yoyote ambapo unatokea, naona kuna moja uliandikia comment yako pia kupitia Gossip Unlock kwenye kipindi kilichopita kwamba mimi shabiki wako japo hunijui, lakini inshallah one day yes. Nafikiri ulikuwa unamwambia Zarina Hassani. Rose Joel, sehemu yote ambapo upo pia Gossip Unlock tunathamini na tunafahamu mchango wako. Salma Zaidi, nimekuona tena, nakubali mchango wako pia. Endelea kuwa karibu na Chama la Wana, tunaelewa kile ambacho wanakifanya na tutakifanyia kazi pia vile vile ambavyo umekuwa ukifanya. Umeandika pia kwamba yani huyu dada hajivungi, unampenda sana Zari the Boss Lady au vipi? Na enjoy pia kuona Zari yuko na watu wengi ambao mnamkubali kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. So make sure pia wewe unakuwa moja kati ya watu ambao wanapunguza chuki zisizokuwa na sababu kwa Zarina Hassani ama Zari the Boss Lady. Ukiachana na zile picha picha ambazo huwa anaposti, leo amekuja na hii moja nikupe, labda inaweza ikafungua milango ya maisha yako bwana. Na wewe najua mnatamani kwa kina Boss Lady. Ameandika yafuatayo. Kwanza, hatari sana. Ameandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo kwamba ili ufanikiwe ya kupasa kufanyia kazi malengo yako, haijalishi umefeli mara ngapi. Hapa tutakuwa tunaelewana. Najua kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana, so Moja kati ya njia ambayo imemfanya The Boss Lady afike hapa ambapo amefika ni kwa sababu hakukubali amefeli mara ngapi, lakini aliendelea kupambana siku baada ya siku, na leo tunamwona hapa ambapo yupo. So hii ni somo kwako wewe ambaye unatamani kuwa kama yeye pale ambapo yupo. Usijali umefeli mara ngapi, lakini cha msingi inuka, jifute vumbi, anza safari yako na kesho yako pia itakuwa bora zaidi ya leo. So make sure pia mwanangu unafanya hivyo mara kadhaa bila kujali ulikatishwa tamaa mara ngapi. Kesho nitatoa shout out kibao kwa wanangu wote ambao mta comment leo kupitia comment ya press hapo down. Hapo unaweza kuniandikia chochote. Make sure pia una subscribe na turn on notification kengele, halafu tunaingia wote mjini. Moja kati ya kitu kizuri ni wewe kuhakikisha pia haukati tamaa, unaanguka, unainuka, unajifuta vumbi na maisha yanaendelea. Usifikiri Zari the Boss Lady yeye pale kafika eti hakuanguka na kujifuta vumbi baadaye akaendelea na maisha yake. So make sure pia unafanya hivyo na kutakia siku njema sehemu yote ambapo upo. Kesho ni siku bora pia kati yangu mimi na wewe kuweza kuzungumza zaidi. Kama nitapewa nafasi ya kukupa dawa nyingine kuingia kupitia The Boss Lady, nimesema nitajitahidi kutoa elimu za Boss Lady mpaka amefikia hapo, ni mara ngapi huwa anaanguka na ni vitu gani ambavyo amekuwa akipitia mpaka amefika hapo. So make sure unakuwa karibu na Chabalawala Joe WSLP. Kesho ndio ile siku pia. Mimi naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day.